Bausa na epere kwa puta na mende.
Assalamu alaikum wapenzi wa kipindi chetu tunachokienzi cha elimu ya jadi. Basi leo nawakumbusheni jinsi ya kuipenda mili yetu. Toka jadi hadi leo watu wanaenzi matunda kwa virutubishi anuwai kwenye mwili. Matunda kama machungwa, ndizi, maembe na pia kama miwa kuyapa meno mazoezi. Wako wanaoipenda asali, wanaoienzi asali. Hivyo basi tuwezaje kuitofautisha asali sahihi na sukari guru? Ninayo njia fupi na rahisi ya kutofautisha asali sahihi na sukari guru. Zipo chupa mbili mbele yangu. Moja ni sukari guru, na maanisha asali iliyopikwa na mwanadamu, na nyingine ni asali sahihi iliyopikwa na nyuki. Chukua kibiriti, kisha chovya kwa asali, kisha ujaribu kuwasha. Wacha tujaribu chupa moja baada ya nyingine, tuone matokeo. Kisha basi, baada ya kwamba mshale huo umepata unyevunyevu huo wa asali, jaribu kuwasha.
Yuko wapi mganga wako niende?
Jaribu kuwasha.
Nataka nimpege zawadi kiringe atulie. Nilikuwa mtata ila kwako kidogo
Nadhani unajionea kwamba mshale umevurujika, hautaki kuwaka.
domo nimekata, nimekata.
Wacha nijaribu mwingine.
Oh, nilikuwa mtata ila kwako kama mtoto natamba, natamba. Nimesimama na kupenda peke yako, nilikula ujana ila kwako nimefunga kwato.
Pia na huu umevurujika ama umebambuka bila kuwaka.
Namwambia na mama kwamba mimi ndo mpenzi wa
Wacha nibadilishe chupa sasa. Kibiriti kile kile, lakini nabadilisha chupa. Elimu ya jadi, elimu ya karne hizo, kweli inaienzi elimu. Hure, mshale umewaka.
Maji ya shingo yamenifika,
Huo umewaka tena. Hure. Kwa hiyo tumeweza kuona tofauti kati ya asali iliyopikwa na mwanadamu na asali iliyopikwa na nyuki. Tofauti ni kwamba asali iliyopikwa na mwanadamu, unapochovya mshale wa kibiriti hautawaka, lakini asali iliyopikwa na nyuki ukichovya na kuwasha itawaka. Hiyo ndo tofauti. Asanteni kwa kutazama. Kama unakienzi kipindi, usiogope kujiunga na darasa, wajulishe na wenzako, sote tutoane takataka nta kwenye masikio. Asanteni, tukutane kwenye kipindi kijacho cha elimu ya jadi.